Mchezaji Feisal Salum ambaye asubuhi aliwasili katika ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake la kimkataba dhidi ya waajiri wake, yani klabu ya Dar es Salaam Young Africa, amemaliza kikao cha kwanza ambacho kimekadiriwa kuwa kimetumia dakika 60, na yeye ameonekana katika video na picha mbalimbali akitoka akiwa amevalia kanzu na akiwa anaondoka, na taarifa zinasema kwamba kwa muda huo alikuwa anaelekea msikitini kwa ajili ya ibada. Lakini pia mara baada ya yeye kuwa ametoka, mwanasheria wake sasa amefanya mahojiano kidogo tu kwa ufupi na waandishi wa habari, ambapo amemuuliza kuhusiana na mwelekeo wa shauri lenyewe ama malalamiko ambayo yametolewa na klabu ya Yanga, na yeye amewajibu kwamba kwa sasa bado ni giza, bado hawajafahamu hasa ni nini ambacho kitafuata mara baada ya maelezo ya kwanza, lakini pia walikuwa wakiendelea kusubiria kikao cha pili na hatua nyingine ambazo zinafuata. Na yeye amesema kwamba kwa sasa ni ngumu sana kwa yeye kufahamu kama anaweza karejea tena Yanga ama akaenda katika timu nyingine. Yote kwa yote wanaendelea kusubiria tu ni kitu gani ambacho kitafuata. Itakumbukwa mwezi wa Disemba mwaka jana 2022, kuanzia tarehe 20 na huko taarifa zilitoka kwamba Feisal Salum aliondoka katika kambi ya klabu ya Yanga, na mwanzo haikuwa imefahamika ni wapi ambako alikuwa ameelekea, lakini baadaye taarifa zikatoka kuwa tayari alionekana katika visiwa vya Zanzibar akifanya mazoezi na moja kati ya timu ambazo ziko huko, na taarifa pia nyingine zilikuja nyingi nyingi kidogo hivi zikimhusisha na klabu ya Azam, ambapo Azam wenyewe walikuja wakakanusha, ingawa wengine wanasema kwamba ndio hao hao ambao walimpeleka Dubai na pia kumtafutia walimu ambao walikuwa wakiendelea kumpa mazoezi tofauti tofauti kwa ajili ya kumweka fiti. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wao kwa sasa kile ambacho wanalalamikia, wanasema kwamba Feisal alitoroka katika kambi bila ruhusa yoyote, lakini pia amekiuka mkataba ambao walikuwa tayari wamekwisha kufunga naye, na ndio kitu ambacho pia kiliwafanya wakakataa hata zile fedha ambazo yeye aliamua kuzilipa kupitia akaunti yao na wao kuamua kuzirejesha. Sasa taarifa zaidi tuendelea kuzifuatilia kwa karibu zaidi ili kukufahamisha ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea.